Hapa nipo na watumishi wa Mungu ambao wamepewa neema ya Mungu kuandaa ibada ya kusifu na kuabudu iliyoambatana na live recording. Ibada hiyo inaenda kwa jina la Nimeuona Ushindi Wangu. Nipo na Mr. and Mrs. Isaac. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe Mr.
Amen.
Isaac. Sasa Betha, unaweza kutuambia au Mrs. Isaac, unaweza kutuambia ni kwa nini ibada hii imeenda kwa jina la Nimeuona Ushindi Wangu?
Asante ndugu mtangazaji, nashukuru sana kwa swali lako zuri. Niliamua kufanya ibada hii au kuandaa ibada hii kwa sababu nimeona kuna haja ya sisi kumtukuza Mungu na kumsifu Mungu. Kwa hiyo ndio maana nikaamua kuandaa ibada hii, lakini pia sikuandaa binafsi kwamba labda nimejisikia tu kuandaa ibada hii, nimekurupuka tu kufanya ibada hii. Hapana, ni maono ambayo Mungu aliweka ndani yangu kwa muda mrefu sana, toka 2020 mpaka wakati huu hapa.
Ndiyo.
Kwa hiyo kilikuwa ni kitu ambacho kiko ndani yangu, ninakisikia ndani kwamba nifanye, nifanye, lakini huko nyuma sikuweza kufanya kwa sababu nilikuwa nasubiri wakati.
Ndiyo.
Kila kitu kinafanyika kwa wakati wa Mungu. Wakati wa Mungu ukifika, basi unafanya vitu kwa wepesi. Kwa hiyo na mimi nilivyoona sasa ya kwamba huu ndio wakati, na Roho Mtakatifu akawa akisema na mimi kwamba sasa fanya, nikaamua kutii ile sauti na kuandaa ibada hii ambayo inaenda kwa jina la Nimeuona Ushindi Wangu.
Ndiyo.
Umeniuliza swali kwamba kwa nini nimeuona ushindi wangu.
Ndiyo.
Tunaishi kwenye maisha ambayo yana changamoto nyingi.
Ndiyo.
Tunapitia vitu vingi, vikwazo ni vingi sana, kiasi kwamba inaweza kapelekea mtu mwingine kukata tamaa au mtu kushindwa kufika pale ambapo anatamani afike. Wengi huwa tunakata tamaa, wengi wanarudi nyuma kwa sababu ya mazingira ambayo wanakutana nayo. Kwa hivyo Roho Mtakatifu alinipa ili neno kwamba hii ibada iende kwa jina hilo kwamba nimeuona ushindi wangu, ili kumuinua yule mtu ambaye amekata tamaa, yule mtu ambaye anaona hawezi tena, akisikia neno hili au akija kwenye ibada hii, kuna namna ambavyo ataondoka akiwa ameinuka kwenye maisha yake. Ile hali ya kukata tamaa itatoweka, kwa sababu Biblia inasema kwamba sisi ni washindi na tena zaidi ya kushinda.
Ndiyo.
Kwa hivyo kushindwa sio sehemu ya maisha yetu. Kwa hiyo ndio maana nikaona kwamba hii ibada ikienda kwa jina hilo kwamba nimeuona ushindi wangu, kwa maana kwamba hata yule aliyekata tamaa atakapohudhuria ibada hii, kuna namna hata fikra zake, namna anavyofikiria, namna anavyokaa akiwaza, mawazo yake yatabadilika kwamba kumbe pamoja na yote ninayopitia haya kuna ushindi. Kwa hivyo ndio maana nikasema kwamba nimeuona ushindi wangu. Biblia inasema kwamba imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana mambo yasiyoonekana. Ninaposema nimeuona, yani kwamba ni kitu ambacho tayari nimekwisha kukiona.
Umeshakiona.
Kwa hiyo haijalishi kwamba nipo kwenye changamoto gani, si ndio?
Ndiyo.
Kwa hivyo ndugu, yani mshirika atakaye kuja, mtu yote atakayehudhuria ibada hiyo aje akiwa anatambua kwamba tayari ushindi ni sehemu yake, ushindi ni wa kwake, ushindi ni sehemu ya maisha yake. Sisi hatujaandikiwa kushindwa kimsingi. Adui tu ndo anatudanganya, anatufelisha, lakini sisi ni washindi na zaidi ya kushinda. Kwa hivyo kwa mtazamaji anayenitazama wakati huu hapa, haijalishi unapitia nini, haijalishi una changamoto gani, kupitia ibada hii kuna mahali fulani Mungu atakufikisha. Na ili jina la nimeona ushindi wangu, hata mahali ulipo linaweza likaanza kufanya mabadiliko kama ukiamini na ukalibeba ya kwamba mimi nimeuona ushindi. Hata kama upo kwenye mazingira magumu ambayo unaona kabisa huwezi, lakini anza kukiri ushindi kabla ushindi haujatokea, kwa sababu imani ni kuwa na uhakika ya mambo yale ambayo hata bado hatujayaona kwa macho ya damu na nyama, lakini katika ulimwengu wa roho tunakuwa tunaamini kwamba tayari tumekwisha kuyapata, tumekwisha kuyapokea, kwa sababu hata Biblia inasema kwamba kila aombaye na kuamini, aamini ya kwamba imekwisha kuwa. Yale yote aliyoyaomba aamini ya kwamba imekwisha kuwa ya kwake, hata kama bado hujayapokea kwa mikono au hujayaona kwa macho, lakini unatakiwa kuamini ya kwamba hiki ambacho nimemwomba Mungu tayari amekwisha kunitendea, hata kama kwa wakati huo haujakiona. Ndio maana Roho Mtakatifu akaweka jina hili la ibada hii kwamba nimeuona ushindi wangu, ili kusaidia wale watu ambao wanakata tamaa kwenye changamoto mbalimbali. Atakapoona ujumbe huu au jina la ibada hii kwamba nimeuona ushindi wangu, hata kabla hajafika kwenye hiyo ibada siku ya tarehe 30, basi tayari kuna mabadiliko yanaanza kutokea kwake, imani yake inaanza kujengeka kabla ya siku yenyewe, kutokana tu na huo ujumbe kwamba nimeuona ushindi wangu.
Asante. Pia nina swali jingine, haswa ni dhumuni gani ambalo uliona kabisa kwa hili dhumuni pia inabidi niandae ibada?
Okay. Dhumuni la ibada hii ni kumtukuza Mungu.
Ndio.
Hilo ndio dhumuni kubwa. Hatufanyi ili kuonekana, hatuna dhumuni la kwamba tufanye ibada hii labda ili tujulikane.
Ndio.
Dhumuni kubwa ni watu wamsifu Mungu, watu wamjue Mungu wa kweli, watu wamwabudu Mungu, watambue kwamba katika sifa, katika kuabudu kuna majibu, katika kusifu Mungu kuna matokeo makubwa. Hata wana wa Israeli walipomsifu Mungu, walipozunguka ule ukuta wa Yeriko, Mungu aliwaambia wazunguke mara saba. Ile mara ya saba walizunguka wakiwa wanamsifu Mungu, ule ukuta wa Yeriko ukaanguka. Kwa hiyo katika sifa kuna nguvu na Mungu anaketi katikati ya sifa. Kwa hiyo dhumuni la ibada hii ni ili watu wamsifu Mungu aliye hai, watu wamtukuze Mungu, lakini pia watu watendewe na Mungu akutane na haja na mahitaji yao, kwa sababu hizi ibada mara nyingi zinakuwa na matokeo makubwa sana kwenye maisha ya watu. Kwa hiyo ndio maana na sisi tukaona wacha tumwandalie Mungu ibada hii kwa lengo la kumtukuza Mungu na utukufu mrudie yeye peke yake.
Amina. Nije kwako Mr. Isaac.
Naam.
Mr. Isaac, umeonyesha support kubwa sana kwa mke wako kwenye hii ibada ya live recording. Ni nini haswa kilikusukuma wewe kutoa support kubwa kwa mke wako kwenye ibada?
Ya, nashukuru sana ndugu mtangazaji. Nafikiri sapoti ambayo nimekuwa nikitoa kwa mke wangu asilimia kubwa ni kwa sababu kwanza ni sehemu ya kumshukuru Mungu, kwa sababu wapo wanawake wengi ambao wana vipaji vya kuimba lakini hawavitumii katika kumtukuza Mungu.
Ndio.
Kwa upande wangu mimi, kwa namna ambavyo ninaona ambavyo mimi ninampenda Mungu, lakini pia nikamuoa mwanamke ambaye ana kipaji cha kuimba ambacho amepewa na Mungu, ambacho kwa namna nyingine nikikisupport, kuna namna ambavyo ninapata baraka kutoka kwa Mungu.
Amina.
Kwa hivyo, hiyo ni moja kati ya sababu ambazo zimepelekea mimi kuweza kuona kwamba kitu ambacho mke wangu anacho, wengi wanavyo, lakini wanavitumia namna tofauti.
Ndio.
Kwa sababu wengi ambao wanaweza kuimba lakini hawamtukuzi Mungu kupitia aina ambao Mungu amewapatia ile talanta ambayo wamepatiwa na Mungu, hawatumii kwa ajili ya kumsifu Mungu.
Ndio.
Lakini kwa namna ambavyo nikiona mke wangu akiwa anaimba na kumtukuza Mungu madhabahuni, ninaona kwamba kuna haja kubwa sana kuweza kumsupport ili watu wengi waweze kupata ile kumjua Mungu kupitia nyimbo.
Ndio.
Na kupitia ya event hii ambayo tunasema kwamba tamasha hili la kumsifu Mungu, lengo kubwa pia ni kuhakikisha kwamba sisi tu ambao tunafaidi talanta ambayo mke wangu anayo kupitia ibada, lakini kuna watu wengine ambao wako nje ya Mtwara ambao nao pia kupitia nyimbo hizi ambazo tumeziandaa kwa ajili ya event hii wataweza kuziona katika njia mbalimbali za mtandao na kuweza kumtukuza Mungu hata kuokoka pia.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo moja kati ya sababu watu wamjue Mungu kupitia nyimbo ambazo mke wangu ataziimba kwenye hiyo tukio, lakini pia kwa umbali zaidi kupitia mitandao mbalimbali ambao nyimbo hizo zitapostiwa, watu waweze kumjua Mungu na kuzitumia katika sehemu mbalimbali za kumsifu Mungu.
Ndio. Ndio.
Wale watu ambao pia wangeweza kutumia vipaji vyao katika kumtukuza shetani, bado wanaweza kageuka kupitia nyimbo hizi na kuendelea kumshukuru Mungu na kumtukuza Mungu kupitia nyimbo hizo.
Ndio.
Hiyo ni moja kati ya sababu ambayo imepelekea niweze kumsupport mke wangu.
Asante. Pia Betha, wengi wakionaga live recording wanategemea live recording labda utakuwa na mtumishi fulani, utakuwa na mwimbaji fulani. Unajua kuna wengine wana ile kuvutiwa, mwimbaji fulani atakuwepo na mimi nitakuwepo. Sasa una nini cha kuambia watazamaji siku hiyo ya live recording? Nani atakuwepo au umemwalika mtumishi gani au ni kitu gani ambacho umeandalia wapenzi watazamaji?
Ni kweli kabisa tumezoea hivyo kwamba kila ibada ya kusifu na kuabudu lazima kuwe na mwimbaji mmoja ambaye anajulikana.
Ndio.
Na kwanza mimi binafsi mgeni rasmi ambaye namtegemea kwanza kwenye ile ibada wa kwanza ni Roho Mtakatifu.
Amina.
Yaani yeye akiwepo kila kitu kinaenda sawa. Lakini pia kwa upande wa mwimbaji bado nipo kwenye kuomba, kumtaka Bwana anipe, kwa sababu siwezi kukurupuka tu au kufanya tu machaguo kwamba nilete huyu nilete huyu.
Ndio.
Wapo watumishi wa Mungu wazuri na ninawakubali na huduma zao ni njema kabisa, lakini kila kitu kinafanyika kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Kiukweli watazamaji watarajie tu kwamba lazima atakuwepo mtu ambaye ni mwimbaji mkubwa Kwa hiyo wawe na matarajio hayo, lakini endelea kumtaka Roho wa Bwana. Yeye ndiye ambaye ananiongoza na naamini ataniongoza vyema katika kuchagua kwamba nani awepo kwa lengo la kumtukuza Mungu. Kwa hivyo watazamaji wasione kwamba labda kutakuwa kumepoa au nini. Kwanza Roho Mtakatifu yupo, uwepo wa Mungu utakuwepo, nguvu za Mungu zitakuwepo. Kwa hivyo hivi vingine pia bado vitakuwepo. Kwa hiyo hata huyo mgeni mwimbaji atakuwepo. Kwa hivyo wajiandae tu kwa uzuri na kwa ukubwa, mioyo yao iwe tayari, kwa sababu Biblia inasema maandalio ya moyo ni mwanadamu. Haya, jawabu linatoka kwa Bwana. Kwa hivyo kwanza wajiandae tu vizuri kutoka ndani ya mioyo yao, watarajie kwanza kukutana na Mungu, wasitarajie kukutana na mwimbaji mkubwa.
Amen. Amen.
Sababu sisi waimbaji, sisi yaani unakuta wengi wanakuja kwamba niende nikamuone mwimbaji fulani, au labda kuna mwimbaji mkubwa atakuwepo, ngoja niende lengo nikamuone.
Ndio.
Sasa wakija na mitazamo hiyo wanaweza wakaondoka kama jinsi walivyokuja. Lakini tu cha msingi mimi cha kusema nao ni kwamba waje wakiwa na matarajio ya kukutana na Mungu, ya kuja kumuona Mungu kwanza kwenye ile ibada.
Amen.
Alafu hayo mengine ni ya ziada tu, japo pia ni mema na lazima tutafanya hivyo, tutaleta mwimbaji hapa, lengo tusapotiane, kwa sababu pia hizi huduma sisi ni viungo.
Ndio.
Kwenye huduma pia ni viungo. Kwa hiyo lazima tuwe tusapotiane, huwezi kufanya kila kitu peke yako.
Ndio.
Japo tunaye Roho Mtakatifu, lakini bado tuna haja ya kusapotiana. Kwa hiyo lazima tutaleta mtu ambaye tutasapotiana katika ile ibada, lakini pia mwimbaji huyo nitaimba naye pia kwenye zile nyimbo ambazo nimeziandaa. Kuna baadhi ya nyimbo ambazo nitafanya naye. Kwa hiyo watazamaji wale ambao wanatazama wakati huu wala wasipate shida kabisa, waje na mimi nawaombea kabisa kwamba wapate nafasi, wajipange vizuri, wasipange kukosa. Ibada itakuwa ni ibada ya tofauti sana ambayo haijawahi kutokea hapa Mtwara.
Amen. Yeah, asante. Mr. Isaac, una neno gani la kuambia watazamaji wa siku hiyo ya ibada?
Naam.
Au kujua kuna wengine watakosa siku hiyo, lakini tumeongea na mwenyekiti akatuambia event hiyo itakuwa mubashara. Kwa hiyo hata mtu ambaye asiyekuwepo mkoa wa Mtwara, yupo Dar, yupo Arusha, yupo mikoa tofauti, anaweza akaona kupitia ukurasa wa TAG Shangani ibada hiyo, kwa sababu ipo mubashara. Una nini cha kuambia watazamaji ambao hawatokuwepo na watakao kuwepo na watakaoangalia event hiyo mubashara? Una nini haswa cha kuambia?
Ya, nashukuru ndugu mtangazaji. Nafikiri ndugu mtazamaji ambao unanitazama hapo, nikwambie kwanza usije ukaplani kukosa kwenye hiyo ibada, kwa sababu naamini kwamba kuna namna nyingine Mungu anaweza akawa amekukosesha baraka zako. Tarehe ya ibada hii ni tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka huu 2025. Jitahidi, panga mambo yako yote ili tarehe hiyo ikukute ukiwa ndani ya mji wa Mtwara. Na tunachokiamini kwamba Mungu anaenda kubadilisha mji wa Mtwara na kufanya kuwa mpya katika ulimwengu wa roho. Tunaamini kwamba wewe ambao utafika katika ibada hiyo hautaondoka kama ulivyokuja. Kwa maana nyingine ni kuhakikishia kwamba mwambie jirani yako, mwambie rafiki, mwambie baba, mama, na wao waambie marafiki zao, rafiki amwambie rafiki na rafiki amwambie rafiki, ili tarehe 30 waiweke kwenye notebook zao. Hatimaye uweze kuwasili katika viunga vya kanisa la TAG Shangani Miracle Temple ili tuweze kuabudu pamoja, na hakika kwamba utamuona Mungu. Usipange kukosa.
Kuna siku niliposti ile tangazo la hiyo tamasha live recording, mtu akacomment, dada yule anajua kuimba. Sasa kwa mwingine anaweza kapitia ile comment akaona mimi nitaaminije kama anajua kuimba? So unajua mtu anapenda vitu kwa ushahidi, Watanzania wanasemaga mambo kwa ushahidi. Sasa unaweza ukawapa watazamaji akapela kidogo, japo waone kile kitu ambacho mtu anatamani kukiona, ambacho atakutana nacho hiyo siku.
Okay, asante sana.
Ndio.
Niseme tu kabla sijaimba kwamba huyu aliyesema naweza kuimba sijui aliona nini, lakini kimsingi siwezi kuimba mwenyewe pasipo Roho Mtakatifu. Yaani vile alivyoona yeye kwamba ninaweza kuimba, sio mimi, yupo anayeniwezesha mpaka yeye akaona kwamba mimi ninaweza kuimba. Siwezi peke yangu. Nitaimba nyimbo kwa ufupi tu kama ulivyosema kwamba kapela kwa ufupi tu. Nyimbo inasema bado ninakuamini. Bado ninakuamini, bado nakuamini Yesu, Utanitendea. Bado ninakuamini, bado nakuamini Yesu, utanitendea.
Asante kwa kweli, Mungu akubariki. Tunaona kipaji ambacho Roho Mtakatifu amekupatia.
Amina, amina. Amina, amina, amina.
Ubarikiwe sana. Kweli mtazamaji, unaweza kuona kile kitu ambacho utakitarajia siku hiyo ni zaidi ya hapo, kama yeye alivyosema, Roho Mtakatifu anavyozidi kumuongoza.
Amina, amina.
Kwa hiyo na hiyo siku utegemee zaidi na zaidi, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anayetuendesha katika maisha yetu na ndiye atakuwepo siku hiyo. Kwa kuhitimisha, Betha, na wewe pia neno gani unaweza kuambia watazamaji, au kwa namna gani mtu anaweza akabarikiwa kupitia tamasha hilo? Kuna mtu pia yupo nyumbani anasema mimi sitokuwepo, lakini nataka kufanya kitu kupitia hilo tamasha. Unaweza ukamwambia nini, ni njia zipi pia zinatumika kwa mtu huyo kuweza kufanyika baraka kwenye hilo tamasha?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa ambacho napenda kumwambia mtazamaji ambaye ananitazama wakati huu hapa kwamba nampenda sana, lakini pia ibada hii ni kwa ajili yake. Kwa hivyo asiwe na mawazo kwamba labda mimi ibada ile hainihusu. Ibada inatuhusu sote, kwa sababu sote tumeumbwa ili kumwabudu Mungu. Kwa hivyo wewe hata ambaye uko nyumbani unatamani kufanya kitu kwa ajili ya ibada hii, kiukweli unakaribishwa sana kwa sapoti yako ya maombi, sapoti yako ya kifedha, sapoti yako ya mawazo.
Amen.
Tunapokea michango ya aina tofauti tofauti, hatupokei pesa tu, hata mawazo pia tunapokea, kushauriana kwamba labda mimi nawaza kufanya hivi. Kwa hiyo ndugu unayenitazama wakati huu, kama una mchango wote wa mawazo, una mchango wa maombi, pia bado tuko tunaomba, tunaombea hili jambo kwa sababu pasipo maombi hatuwezi. Kwa hivyo unaweza ukasapoti kwa maombi, lakini pia unaweza ukasapoti kwa fedha.
Unaweza ukawatajia namba za simu au mtu atume wapi mchango huo. Mwingine yupo mbali kabisa, sasa anatamani afanye kitu hicho kwa uharaka, ataje namba za simu. Mr. Isaac, unaweza ukatusaidia kwa namba za simu, mtu awezeje kufanya hicho kitu, au kama kuna account number, namna yoyote ambayo mtu huyo anaweza akafanyika baraka.
Yes, kwa utaratibu ambao umewekwa na kamati ya maandalizi ya tamasha letu hili, kuna namba ambazo zipo, nafikiri zitapita kwenye video hii.
Ndio.
Ndugu mtazamaji, unaweza kuangalia namba ambazo zitapita kwenye video hii. Unaweza kuchukua either ni NMB, CRDB, namba za Vodacom au Yas. Kiasi chochote kile ambacho Mungu anaweza kuwa amesema na wewe kwa ajili ya kusapoti ibada hii, usisite kutoa, hiyo ndio sehemu yako ya baraka. Kwa hiyo tunakuomba uendelee kutuombea, lakini pia utusupport kwa namna yoyote ile ambayo utaweza, na Mungu atakubariki sana.
Asante, Mungu awabariki.
Amen.
Amen, amen.
Kumbuka ni tarehe 30 Novemba 2025. Muda ni saa 9 mpaka saa 1. Usipange kukosa ibada hii, usipange kuacha baraka zako ziende, maana itakuwa ni siku ya baraka sana. Mungu atakubariki na atakupitia kwa namna tofauti. Hutotoka kama ulivyoingia. Hakikisha unamwamini Mungu kupitia ibada hii, utafanyika baraka, utamwona Mungu kwa namna ya tofauti. Asante sana, ulikuwa nami mtangazaji wako Victoria hapa hapa TAG Shangani Miracle Temple kwa Mchungaji George Musa. Bye.
Bye bye.
Bye.